Huu ndio utofauti uliopo kati ya kalenda ya Julian na Gregorian. Julian ni kalenda ambayo wanatumia Ethiopia, Gregorian ni kalenda ambayo the rest of the world tunatumia except for Arab League. Hiyo ni kesi nyingine, nitakupa siku nyingine. Kalenda ya Julian, sifa, asili na imetoka wapi? Ilianzishwa mwaka 45 BC, before Christ. Ilianzishwa na Julius Caesar au Kaisari Julius au Julius Caesar, wewe mwenyewe utakavyoamua kumuita. Alikuwa ni kiongozi wa dola la Kiroman, namaanisha Roman Empire. Na lengo la Julian lilikuwa ni kurekebisha mkanganyiko wa kalenda za Kirumi za wakati uliopita. Mfumo wake ni huu: mwaka una siku 365 as normal as usual, na kila baada ya miaka 4 kuna mwaka mmoja pale unakuwa unaongezeka, kunakuwa na siku 366. Hakuna marekebisho mengine. Tatizo kwenye kalenda hii ni kwamba kalenda hii ilikosea takriban dakika 11 na sekunde 14 kwa mwaka. Lilikuwa ni kosa dogo sana, lakini baada ya karne nyingi ikatokea hiyo gap hapo. Msimu wa masika na joto ulianza kusogea taratibu taratibu, mwisho wa siku gap likaonekana, na ndiyo maana baada ya miaka 1600 plus palikuwa na gap la siku 11 mpaka 13. Kalenda ya Gregorian ambayo tunaitumia, hizi hapa ndio sifa na the way inavyofanya kazi. Hii ilianzishwa mwaka 1582. Ni kalenda mpya kinoma. Nazungumzia kanisa Katoliki. Ilianzishwa na Papa Gregory wa 13, kanisa Katoliki hapo. Lengo lake lilikuwa ni kurekebisha kalenda ya Julian. Mfumo wake ni vile vile, kwa mwaka mmoja kuna siku 335 na kila baada ya miaka 4 kuna leap year. Lakini hapa kule shule tunaambiwa NB, nota bene. Miaka inayogawanyika kwa 100 sio leap year except kwa miaka inayogawanyika kwa 400. Sikiliza kwa makini hapo. 1700 sio leap year. 1800, 1900 pia sio leap year except 2000 ni leap year. Faida za kalenda hii ni kwamba inalingana kabisa na mzunguko wa jua, inalingana kabisa na uhalisia wa mzunguko wa jua, na ndiyo kalenda rasmi ya dunia ya leo. Kwa nini Ethiopia wanatumia kalenda ya Gregory mpaka hii leo? I mean, kwa nini Ethiopia hawatumii kalenda ya Gregorian mpaka hii leo? Sababu kuu ni hizi hapa. Kanisa la Ethiopian Orthodox liliamua kuhifadhi kalenda ya kale na wanathamini mapokeo na historia, na ndiyo maana Christmas ni Januari 7, mwaka mpya ni Septemba 11. Ethiopia iko nyuma miaka 7 kwenye miaka tunayohesabu sisi, na sio kwamba Ethiopia wako nyuma ya dunia, bali dunia ndiyo ilibadilisha kalenda. So we are wrong. Hii ni KwaUndani. My name is Credo.